Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ninakusalimu katika jina lake takatifu na tumaini ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Hongereni kwa wote ambao mnazidi kufuatilia vipindi. Siku hizi nimepunguza na nataka kabisa niondoe utaratibu wa kuja live. Mungu akiwa amenipa neema labda mara moja mara moja kwa mwezi, lakini nitaomba sana kwa wote ambao mmeona faida kwa namna moja ama nyingine ya kufuatilia YouTube na Facebook ambazo ninatumia. Ningeomba sana iwe nina moyo wa kufuatilia karibia kila clip ambayo nitakuwa na posti. Na mara kadhaa mi napenda sana kuambia watu ya kwamba mi napenda sana kuongea vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu wewe hapo kinachokusumbua sio kutokujua Yesu alizaliwa na nani. Hapana. Kinachokusumbua wewe ni uzinzi. Kinachokusumbua sio wewe kutokujua nani alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli wakati wanatoka Misri. Wewe kinachokusumbua hapo ni kiburi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya hayo, mimi niseme tu kwamba mimi nakuja mara kadhaa kuongea mambo ambayo yanaendelea kwenye dunia yetu, ambayo baadhi ya watu wengi wanayatunuku na kusema kwamba Injili ni kuwapiga watu stori ya watu ambao waliwahi kuishi zamani. Leo ninakujia na title ambayo inasema kwamba faida za kuacha dhambi. Faida za kuacha dhambi. Na unaposikia kwamba mtu anazungumzia faida, naomba pia ufahamu kwamba palipo na faida lazima iwepo na athara. Kwa hiyo ninaposema faida za wewe kuziacha dhambi ama za wewe kuishinda dhambi, kwa upande wa pili nina maana kuna madhara ya wewe kuto kushinda dhambi. Sasa basi, najua fika kwamba yeyote ambaye unayekuja hapa na kunitizama, hakuna ambaye unaweza kuambiwa dhambi ni nini, kwa sababu unajua fika kwamba nini ukifanya unajisikiaje. Na asilimia kubwa ya nyie mnajua kwenye vitabu vya dini, Biblia na Korani, kumekatazwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka leo nikujulishe, tunaposema kwamba uokoke, hatutaki tu kukupeleka mbinguni, kwa sababu mambo ya mbinguni ni ya wewe na Mungu. Ila sisi tunapokutangazia habari njema ya wokovu, maana yetu tu ni kubwa, ni ndogo, ambayo inamaanisha hivi: kuokoka ni kutoka katika athari. Yaani mimi sije kukuhubiri wokovu ambao utabaki nao tu katika ulimwengu wa roho, kwamba umemwamini Yesu moyoni mwako. Hapana. Mimi nataka unaposema umeokoka, macho yako yawe yameokoka, midomo yako imeokoka, mwili wako umeokoka, mavazi yako yawe yameokoka, maneno yako yawe yameokoka, matendo yako yawe yameokoka, kila kitu kiwe kimeokoka. Huo ndio wokovu ambao mimi nasubutu kuzungumza. Sizungumzi wokovu wa propaganda za wazungu, sizungumzi wokovu wa kubaki tu rohoni, hamna. Nazungumza wokovu ambao utatokea na nje. Sasa nataka nikwambie, maisha ya dhambi yana athara. Maisha ya dhambi yana athara. Mimi ninafahamu ya kwamba watu leo tunaishi na hakuna asiyejua kwamba kesho atakufa ama hatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaamini kwamba tunaishi, na alimadamu unaishi leo, wewe jua tu kesho hupo. Aliwahi hubiri mke wangu kwamba ukijiona unaishi leo, jua kesho hupo. Sasa kwa sababu hiyo, nafasi unazozipata usizitumie vibaya kwa kutarajia kwamba bado unayo credit ya kuendelea kuishi.
Ndio maana nataka uelewe ya kwamba maisha ya dhambi hata kama yatakufurahisha, lakini bado ni maisha yanayokubebea mateso na athara kubwa mbeleni. Ubaya tu ni kwamba sisi sio waelewa, hatuelewi mambo yanavyokwenda na hatuelewi jinsi Mungu anavyotaka kututumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo as long as hatuelewi jinsi Mungu anavyotaka kututumia, tunaishi tunavyotaka na huku tukiamini ya kwamba ndivyo tulivyotakiwa kuwa. Lakini ndugu yangu, nataka nikwambie, maisha ya dhambi yana athari. Kuanzia maisha haya, usioni watu wengi wamekosa amani, usioni nchi nyingi zimekosa amani. Napendaga sana kutoa mifano kwa ajili ya wana wa Israeli. Mara kadhaa walipokosea, ukitaka kupata picha ambacho nakizungumzia, usome kitabu cha Waamuzi chote. Mara kadhaa wana wa Israeli walipokosea, Mungu aliwachonganisha na taifa lingine lenye kuwa na nguvu kuliko wao. Na kila wakati walipokosea walikuwa wakipigwa, na walipokuwa wakipigwa walikuwa wakimrudia Mungu na kuacha njia zao. Tatizo ya sisi ni kwamba hata kama tunapopigwa kwa ajili ya makosa, hatutaki kujitambua, tunaendelea tu kujitetea, sema mimi ni mwenye haki. Nasema hapana, mtu wa Mungu. Wakati mwingine tuangalie ni wapi tulipokosea tu. Sasa nikwambie faida za kuacha dhambi. Ninazo faida nne hapa za kuacha dhambi, yaani ambazo mimi kwenye maisha yangu mimi nimeziona. Kwanza kabisa niwajulisheni hivi. Mimi kwenye maisha yangu ya upagani nilifanya mengi. Wakati bado sijaokoka, kwa kweli nilikuwa ni mwanadamu wa hatari. Niliishi maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine nilikuwa nikijikuta niko smart sana, lakini kumbe nilikuwa wahovyo kuliko wahovyo. Kwa sababu hiyo nilikuwa nikitembeza gari kwa namna mbaya nyingi, lakini pia kwa namna nyingi ambazo sio nzuri. So ilikuwa ni lini sasa? Juzi, sijui. Juzi tariki 17 nilikuwa nikipita pande za Illinois kwenye city ya mwisho kabisa karibu na Indiana. Basi pale nilishikwa na polisi, na niliposhikwa na polisi nikawekwa ndani. Niliwekwa ndani kwa muda wa dakika zisizopungua 40 na kitu. Baadaye ikabidi tu nitoke. Lakini hapa ninachotaka kuambia ni hiki, ya kwamba yule jamaa alini pull over akisema kwamba nilikuwa na speed up, kwamba nilikuwa na speed. Ngoja niwaambie kitu ambacho hamkijui. Polisi wa hapa Marekani wakisha ku suspect, wakifahamu kwamba huyu huenda ndio mlengwa wetu, ana uwezo hata kukudanganya kwamba taa yako haiwaki. Taa yako haiwaki, lakini anayekwambia taa haiwaki utastukia moja kwa moja atakuomba license. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka hapa tuongea ni nini? Mimi nilishikwa, niliposhikwa jamaa wakanitia chini ya ulinzi na baadaye nikaenda, baada ya mahojiano ikabidi tu waniache kwa kiasi fulani cha fedha. Lakini nyuma yake kuna nini? Kuna kitu ambacho niliwahi fanya 2020 kama 19 mwishoni hivi. Sasa nikawa nimeitwa mahali, sikwenda kwa sababu barua mahali ambapo walinitumia nilikuwa tayari nimehama. Kwa sababu hiyo walikuwa wakinitafuta, na nilipopita yale maeneo ni eneo lile lile ambalo walisema kwamba walinishika. Kwa hiyo nilikuwa nimefungua location kwenye simu hizi. Hapa kwenye simu kuna eneo ukifunga sio rahisi wao kujua uko wapi, lakini pia ukifungua inakuwa ni rahisi wao kudetect kwamba uko wapi. Kwa hiyo nilipita nafungua location, ikawa ni easy way wao kuni pull over na hatimaye kufanya ambacho walifanya. Lakini ninachotaka hapa ufahamu ni maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi tunaposema ni mabaya, tunamaanisha yana athari. Sasa Baadaye ndo wakawa wamenipa court day, natakiwa niende na wanieleze kile ambacho wanatakiwa kunieleza, lakini hakuna shida na amini kwamba kila kitu kiko salama, lakini ni matokeo tu ya dhambi zangu ambazo nilizifanya, ambapo siwezi nikakataa. Unajua, hata kama umeokoka na kama kuna makosa uliyafanya nyuma, itafika wakati bado utaendelea kuitumikia hiyo dhambi. Ndio maana tunaambia watu tuache dhambi, kwa sababu dhambi ikikupeleka kwenye matokeo, Biblia inasema kwamba hautatoka humo mpaka utakapolipa senti ya mwisho. Hata kama Mungu amekusamea, lakini kwa taratibu na sheria zilizowekwa na nchi, ukikosea basi utakuta kuna vitu vingi ambavyo tayari vipo. Changamoto ya siku za nyuma walinishika siku za nyuma kabisa, miaka kama minne imepita, na nikawa sikwenda court. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kesi kubwa ambayo walisema oh, niliignore, ila nikawa nawaelewesha pale, ndo wakawa wameamua kufanya ambacho walifanya. Sasa nirudi hapa kwa faida nne za wewe kuacha dhambi na mimi zilizonisaidia. Faida ya kwanza ya kuacha dhambi, wewe jua tu, ukiamua kabisa kuacha dhambi, utakuwa umeamua kuyakataa maisha ya kulalamika. Utakuwa umekataa maisha ya aibu, kwa sababu kinacholeta aibu kwenye maisha yetu ni dhambi. Asilimia kubwa aibu nyingi tunazokutana nazo kwenye maisha yetu ni dhambi zinazosababisha. Na kama ni dhambi zinazosababisha, nini kitakachotufanya tuondokane na maisha ya unyonge? Ni sisi kuishi sawasawa na neno la Mungu ama kuokoka. Ndio maana tunaposema kuokoka, hatukwambii tu kitu fulani ambacho wewe unahisi kwamba ni kitu hamna. Tunapokuambia kuokoka, tuna maana ya kwamba ishi maisha ya kuepuka maumivu, ishi maisha ya kuepuka kulia, ishi maisha ya kuepuka mateso. Tukianza kwenye Edeni, japokuwa sitasoma maandiko leo, tukianza kwenye Edeni, ukisoma Biblia kwenye ile Mwanzo 3, anza pale, utaangalia shetani alivyomshawishi mwanamke, mwanamke akamshawishi mwanaume, wote wakaingia katika hatia ya dhambi, na baadaye jinsi Mungu alivyowaletea wanadamu mapigo. Lakini pia utasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28. Anzia pale utaangalia jinsi Mungu alipoelekeza, ukitii na wakati utaamua kubeula ama kudharau neno la Mungu, nini kitakachotokea? Kwa hiyo basi, tunapokuambia uokoke, tuna maana kwamba njoo uepukane na maisha ya maumivu. Sasa swali ambalo hapo unaweza kuuliza, je, waliookoka hawapitii maumivu? Waliookoka wanapitia maumivu, lakini ukiangalia ya waliookoka na wa aina ya wapagani ni tofauti sana. Mara kadhaa waliookoka hupigwa kwa ajili ya haki, ila wapagani hupigwa hata kuuawa kwa ajili ya maovu, ambapo hata Mungu mwenyewe amesema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa, wapumzike baada ya ziki zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Hicho ni kitabu cha Ufunuo 13. Kwa hiyo sasa, maisha ya dhambi yatakuletea athari na aibu. Kwa tunapokuambia uokoke, tuna maana uepuke maisha ya aibu. Lakini jambo la pili, tunapokuambia uokoke, tuna maana ishi maisha ya kuepuka magonjwa. Ishi maisha ya kuepuka kulishwa nyama kwenye ndoto. Ishi maisha ya kuepuka kuzini kwenye ndoto. Huko ndo kuokoka. Ndio maana nashangaga sana. Umeokoka bado unazini kwenye usingizi. Umeokoka bado unalishwa nyama, bado unaenda kuogeshwa, bado unakabwa. Hapana, ukijichunguza vizuri ni kweli unamwamini Yesu, lakini bado kuna mawili matatu manne ambayo hayako sawa kwenye maisha yako. Ndio maana inatakiwa uangalie. Kweli kitu kisichokuwa na faida huwezi ukakaa nacho muda mrefu, lakini ukituona sisi mpaka leo tunakaa na tunahubiri hivi, we fahamu zipo faida nyingi ambazo tumeziona katika wokovu huo.
Zipo faida nyingi ambazo tumeziona katika wokovu huo, ambapo pia tunatamani uonje. Mimi nilikuwa nikizini kwenye usingizi, nilikuwa nikijikuta niko ndani ya maji, mara unakuta sipumui na kuja kustuka. Ndoto zote kama hizo sio mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba mtu wa mbinguni ufikiri mambo ya mbinguni. Kwa hiyo ungekuwa wa mbinguni, usingekuwa unaota kukabwa. Lakini kwa nini unaota unakabwa? Kwa sababu kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Sasa hapa ninachotaka uelewe ni hiki, ya kwamba wokovu ni kututoa katika hiyo shida. Wokovu ni kututoa katika hiyo shida. Na jambo lingine hapa, tunaokoka ili pia tuepuke kuonewa. Tunaokoka ili tuepuke kuonewa. Tunaokoka ili tuepuke kuonekana wa kawaida, kuanzia kwenye familia, kuanzia kwenye kazi ama makazi tunapotumika, ama hata mahali popote. Tunaokoka ili tusiwe watu wa hovyo. Tunaokoka ili tusiwe wa kawaida. Wewe ukisema tumeokoka na bado wanakuchukulia wa hovyo, wewe bado hujaokoka. Hakuna ambaye aliokoka thamani yake ilikosa kupanda. Kwa hiyo tunaokoka ili thamani zetu zipandishwe. Jambo la mwisho, tunaokoka ili tuwe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni matokeo ya kuokoka. Ni matokeo ya wewe kukubali kuyaishi maisha matakatifu. Ni matokeo ya wewe kukubaliana na yote ambayo Mungu anakutaka uyatende. Imeandikwa katika Methali ile 1:7 yake, anasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, sio chanzo cha kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni matokeo ya kumcha Bwana sana. Kwenda mbinguni ni matokeo ya kuepuka dhambi sana. Kwenda mbinguni ni moja kati ya faida ya mwisho kabisa ya kuokoka, kwa sababu Mungu hajatuleta hapa duniani ili twende mbinguni. Mungu alituleta hapa duniani ili tuyaishi maisha ambayo alitutaka tuishi, na hatimaye aturudishe kwake tukiwa tayari tumekamilisha kazi. Sasa wewe unatamani kwenda mbinguni, umeshakamilisha kazi gani? Kule itapimwa kazi. Wewe una kazi gani ambayo umeshafanya duniani hapa mpaka unataka ukimbilie mbinguni? Unasemaje kwenye mstari ambao Musa amejipanga, Eliya Mtishbi, Elisha, Gehazi na wengine wamejipanga, Paulo amejipanga, Petro amejipanga, Yohana amejipanga, Yuda amejipanga na wengine wamejipanga. Wewe utajipanga kwa kazi gani? Ndio maana tunatakiwa kwanza tuyaishi maisha ambayo Mungu alielekeza sisi tuyaishi. Mbinguni ni matokeo tu. Mbinguni ni matokeo ya wewe kuyaishi maisha ambayo Mungu alikutaka uishi. Baada ya yeye mwenyewe kukufurahia ndo anakuchukua kwake. Lakini haya ya si kutaka kwenda mbinguni wakati hatujafanya lolote hapa duniani, mbinguni hakwendi wazembe kama wewe. Ndio maana anza kuishi maisha ambayo Mungu alikutaka uishi kuanzia leo. Epuka dhambi. Faida za kuacha dhambi zipo. Mimi nimeshaziona kwenye maisha yangu. Mimi nimeziona kwenye maisha yangu. Mpaka umeona ka video kametakata hivi, wewe jua tu. Zote ni faida za kuacha dhambi, kwa sababu ukiacha dhambi moja kwa moja akili inaanza kutumika sawa sawa. Ukitenda dhambi, dhambi inaondoa ufahamu. Ndio maana unakuta baba mtu mzima unavulia katoto kadogo nguo unazini nako, kwa sababu dhambi yenyewe inaondoa akili. Baba mtu mzima unafanya vitu vya hovyo, mama mtu mzima unazini na watoto wadogo, kwa sababu dhambi inaondoa akili, na akili ikishaondoka unakuwa ni kichaa moja kwa moja. Ndio maana hata unakuwa hujitambui. Lakini tunaokoka kwa sababu tuondokane na ukichaa. Biblia inasema kwamba kuokoka ni chanzo cha kwenda mbinguni. Inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa ni namna fulani za kuweza kuishi na kutatua mambo ili usiumie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi sina mengi, niseme neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe popote uliponisikiliza. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.